Come on. Karibu. Leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kuingia kwenye Forsage account kupitia kompyuta. Apart from using your smartphone, unaweza ukatumia kompyuta yako ukaweza kuingia kwenye Forsage account yako na ukaweza kufanya vile vile kama kununua levels na kuweza ku set goals na kufanya vitu vingine nitakuonyesha leo hii. Unaweza kwenye login, baada ya kuwa umeandika lk.forsage.io, kuna option ya login. Ukibonyeza login itakuletea page kama hii. Hii page ndo inakusaidia wewe kuweza kuingia moja kwa moja kwenye account yako kupitia wallet yako, na hakikisha umeinstall au umeattach MetaMask kwenye browser yako ambao ndo hii. Hii ndo MetaMask. Okay. Yes, itakuwa inaonyesha balance kila kitu tulicho nacho, Ethereum ngapi. Yes, sasa namna ya kulogin, utabonyeza hii green big button, utabonyeza hiyo button ya kijani, then itakupeleka moja kwa moja kwenye authorization kwenye account yako. Okay, nituletea hapa, bonyeza sign. Okay, yeah, subiri ingie ndani kabisa, login. Wow. Sasa hapa nimeingia kwenye akaunti yangu na kwa sasa nimesha refer watu wanne so far, na niko level ya 4 katika X3 na level ya 4 katika X4. Nilianza na X3 level 3 X3 na level 3 X4. Kutokana na michango niliyochangiwa na wana team nimeweza ku upgrade kwenda mpaka level 4 kwenye X3 na level 4 X4. Hii project inakuwa kwa kasi na malengo yangu ni kujenga project kubwa ambayo itanilipa 7 figures US dollars. Lengo langu nitengeneze hapa zikae 7 figures, ifike milioni 1 za Kimarekani, na najua inawezekana kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamefanikisha hilo. Nitakapofika level 12 huku juu na level 12 kwenye X4, tayari nitakuwa nimemaliza investment yangu, sidaiwi tena kuinvest kwenye Forsage. Baada yake ni kula fedha, kula hela. See? Okay, Forsage wameongeza feature nyingine ya kuweza kutext. Unaweza ukamtumia message mtu yoyote. Kuna wakati inatokea mtu anajiunga chini yako bila wewe kujua. Forsage inakupa feature ambayo itakusaidia wewe kuweza kumessage au kuwasiliana na watu wako, timu yako kirahisi. Mfano, mimi nina team members kutoka nchi za nje. Mfano huyu yuko Hawaii, USA, yuko Marekani. Umeona? Alijiunga bila mimi kujua. Na baada ya kumtumia message akanijibu. She answered me, "Hi, I'm from Hawaii. Don't really know what I'm doing. I'm just following Vitali Dubinin video. Are you in his group too? Because I thought I signed under him or Evo. How can I earn income without bothering my family and friends? I've been in so many network marketing business that they are tired of hearing my story. Hello, Debbie." Huyu anaitwa Debbie, yuko Hawaii, yuko Marekani, yuko under my team. So unaweza ukaona how Forsage inaweza ikakuletea watu kutoka sehemu yoyote duniani, na ni very simple lucrative project ambayo unaweza ukaifanya kwa muda wako wa ziada na bila kuhitaji kuwekeza nguvu nyingi au mtaji mkubwa, na income ina grow every day. Umeona, level ya kwanza mimi nilinunua kwa Ethereum 0.025, lakini level hii ya kwanza tayari imesha niingizia Ethereum 0.1 ambazo ni dola za Kimarekani 39. Level moja ambayo nilinunua dola 6 kipindi hicho. Nilinunua dola 6, imesha nilipa dola 39. Kwa hiyo unapokuambia kwamba unanunua level mara moja na inakulipa mara, mara nyingi, ndicho kitu ambacho namaanisha. Okay? Labda tuangalie kidogo kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo viko kwenye features za Forsage. Hapa kuna key kwamba partners invited by you, watu ambao umewashirikisha, watu ambao wametoka chini, watu ambao wamekuja kutokana na system, waliokuja kutoka juu, michango kutoka juu na michango kutoka kwa mtu ambaye amejiunga kwa mtu ambaye hajafikia level kadhaa.
Kuna hizi exclamation marks. Hii inamaanisha kuna mtu alijiunga kwa level kupita level za juu kuliko mimi, nikakosa hii michango. Hii michango moja kwa moja waga inamtafuta mtu ambaye tayari ameshanunua level ya 5, inaenda kwake. Kwa ili niendelee kupokea michango kupitia level ya 5, inabidi ninunue level ya 5 ili mtu mwingine akija kujiunga na mchango unaenda kwangu. Kwenye X4 na kwenye X3 inafanya hivyo hivyo the same. Hata kwenye level ya 6 mpaka ninunue level ya 6 ndipo michango nitaanza kuipokea kupitia level ya 6. Okay, nimesha cycle mara moja kwenye level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu na level ya 4. Ina maana akija mtu mwingine na cycle mara ya pili, level ya kwanza na ya pili, level ya tatu napokea mchango, level ya nne napokea mchango, mpaka akija mtu wa tatu na cycle mara ya pili. Ndivyo ninavyokwenda. Okay? Lakini pia hapa kuna wow, wameongeza feature nyingine ya community. Okay, Forsage developers wako very creative. Wako very very creative. Umeona? Okay? Kuna great news hapa. Telegram channels and chats in 13 different language. Guys, nimekuwa nikiwaambia kwamba Forsage inaenda kufanya mabadiliko, mapinduzi katika uchumi. Kuna presentation ambazo zitakuwa zinaendeshwa na Telegram chats katika lugha 13. Can you imagine? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchagua lugha gani ambayo unaweza kumanage. Forsage team iko active katika development. Hapo utakutana na instructions, utaweza kusoma kwamba Forsage inafanyaje kazi. The cool thing ambayo napenda kwenye Forsage ni inakupa uwezo wa kuseti lengo. You can set your goal here kwenye goal section, ukaset malengo yako kwamba mimi nataka by the end of this month niwe nimetengeneza 1 billion, vyovyote vile 1 million. You can set your goal na Forsage inakuwa inakukumbusha about your goal. That's a cool thing katika kuendea mafanikio yoyote katika any business. And Forsage ina qualification zote za kufanya uweze kufanikiwa. Na muda fulani niwahi kuseti lengo langu la kufikisha $1,000. I can add my goal here. Vyovyote vile. Aha, partners, unaweza ukaona partners wako. Yes, unaweza ukaona watu ambao umewarefer, everything is here. Unaweza ukaona link. Forsage inakupa nafasi ya kuwasaidia watu wako wa chini. Kwa hiyo kama mtu ukijiunga kwenye timu yangu, naweza nikatumia hii link nikaidistribute, mtu akijoin ana join chini ya mtu yoyote aliyoko kwenye timu yangu. That's how it works. Umeona? Lakini pia hapa inanipeleka moja kwa moja kwenye Telegram, official Telegram channel ya Forsage. Huku nitakutana na watengenezaji wa platform ya Forsage. Nitaweza kuchat na creator kina Lado na timu yake. Okay, bonyeza open link. Yeah, okay. Hapa ndo kwenye Telegram official channel. Okay. I hope you have seen ni namna gani Forsage iko wide na iko very open. Kila kitu kiko disclosed, hakuna kitu ambacho kimefichwa. Sawa? Yes. Tangu nimeanza niliinvest shilingi 230,000, lakini sasa hivi nishatengeneza zaidi ya milioni 1,200,000. I think you can see. Kwa hamna loss ambayo nimetengeneza. Zaidi ni faida tunaendelea ku earn. Very soon hii income itaongezeka maradufu. So let's keep doing it guys. Kama hujaanza, anza mapema. Usianze kuchelewa, hautapoteza pesa yako kwa sababu michango yote inaenda moja kwa moja kwa members na kila kitu kiko disclosed kwenye blockchain. Ukiangalia hapa Etherscan smart contract ya nani, address ya Forsage inaonyesha kwamba hakuna mchango ambao unapita kwenye website ya Forsage. Hakuna mchango wowote ambao unabaki kwenye Forsage. Kila kitu kinakwenda kwenye wallet za members. Kila mchango unaenda kwenye wallet ya wanachama wa Forsage. Okay, unaweza ukaona hizi ni transactions. Umeona balance 0 ether. Hakuna mchango ambao unabakia kwenye website ya Forsage.
Hizi ni transaction ambazo kuna watu wanalipwa. Huyu analipwa 1.0.1 Ethereum, 0.2 Ethereum, 0.05 Ethereum, 0.02 Ethereum, 0.1 Ethereum, 0.1. Hiyo ni michango ambayo watu wanachangiwa. Kwa hiyo kadri ninavyoendelea kuongea hapa, kuna watu ambao wanaendelea kulipwa. See? Nataka kujua hivyo, bonyeza hapa hii notification bell, utaona kwamba kuna watu wanalipwa kila sekunde, kila sekunde. Karibu Forsage, tutakusupport. Timu yetu Tanzania inakuwa kwa kasi sana. Kama unataka kujua zaidi, nitafute nikueleweshe. Usiendelee kupoteza muda na kujiuliza. Ethereum inapanda bei kila kukicha. Ethereum inapanda bei. Leo hii tunaongelea dola 300, tunaongelea dola 389 na ilikuwa imefika 394 kwa siku ya leo. Tukiangalia kwa mwezi uliopita Ethereum ilikuwa inaongelea dola 229, lakini leo guess what, iko dola 389. Kwa hiyo imeongezeka kwa rate ya zaidi ya dola 160. Usipoteze muda, fanya maamuzi, ingia kwenye community ya Forsage, utengeneze hela, utimize malengo yako. Nina malengo makubwa sana. Kama uamini, endelea kunifuatilia, utaona ambavyo na crush hayo malengo. Thank you very much. Karibu, tutakusupport, tutafanikiwa pamoja.